Wakavunja madhabahu, wakaharibu kila kitu, wakachukua na wakiondoka nacho. Wakachukuliwa wale watoto chipukizi alifundisha Njombe, wakapelekwa katika nchi ya utumwa kwenda kutumika. Lakini wakati ulipofika, walipokuwa utumwani, Nehemia anasema siku zote nilisimama mbele ya mfalme, sikuwahi kuonyesha huzuni mbele ya machoni kwake, sikuwahi kuonyesha hali yoyote ya tofauti kwake. Lakini siku moja nilipomchukulia kikombe nikawa nampelekea mfalme, aliponitazama akasema, mbona unaonekana kuwa na huzuni hali ya kuwa wewe si mgonjwa? Sema amina na Mungu akubariki.
Amen.
Mbona unaonekana kuwa mnyonge na hali ya kuwa wewe si mgonjwa? Una shida gani? Mbona unaonekana kuwa mdhaifu hali ya kuwa wewe si mdhaifu ndani yako? Una shida gani? Nilipenda sana majibu ya Nehemia. Akamwambia, yeye bwana wangu mfalme, utukuzwe milele. Pale nilijifunza kitu kimoja pale tu, bwana wangu mfalme, utukuzwe milele. Ni nini? Pamoja na Nehemia na mambo yake yote, aliheshimu nafasi ya mtu. Anayemsimamisha mtu si mwanadamu, bali ni mtu, ni Mungu peke yake. Yawezekana mtu akafika wakati akaenda kinyume, hata wewe ukashuhudia, mbona unafanya kitu kama hivi? Isifike wakati umdharau mpaka basi. Yeye kwa kitu alichokifanya ushamdharau, tunatambua. Lakini bakisha nafasi ya Mungu aliyeiweka ndani yake. Sema amina na Mungu akubariki.
Amen.
Bakisha angalau ile nafasi tu Mungu aliyeiweka ndani yake, kwa kuwa hakujiteua yeye katika ile nafasi aliyokuwepo. Na ndio maana alimwambia mfalme, utukuzwe milele. Pamoja mlituonea, pamoja mnatunyanyasa, pamoja mnafanya mambo ambayo hayatupendezi, lakini hamkujiamulia wenyewe. Sema amina na Mungu akubariki. Nguvu hiyo hamkuitoa kwenu nyinyi binafsi mpaka mkatutendea jinsi ambavyo mnavyotutendea. La pili akamwambia, nawezaje basi kunywa na kula? Nawezaje basi kufurahi? Nawezaje basi kustarehe? Nawezaje basi kuishi kwa amani hali ya kuwa nyumbani kwa baba yangu kuta zimebomolewa? Nawezaje kujiona mimi? Aise. Sema amina, Mungu akubariki.
Amen.
Kazi ya Mungu siku zote inafanywa na watu wa Mungu. Kazi ya Mungu siku zote itafanywa na watu wa Mungu. Ukiwa unaifanya hii kazi alafu una uchungu ndani yako, ulijileta. Ulijileta. Ukiwa unafanya hii kazi hata inapoanguka ujue kama hii kazi imeanguka. Jitafakari. Jitazame. Nafasi uliyokuwa nayo wewe, hebu tuangalie. Waliochukuliwa wangapi katika ule mji? Waliondolewa wangapi katika ule mji? Hawakufa wote. Walichukuliwa wengi wakapelekwa katika nchi ya utumwa. Katika sehemu ya utumishi walikuwepo wengi, lakini Nehemia yeye peke yake akasema, nawezaje kula kwa amani? Nawezaje kufurahi? Nawezaje kustarehe hali ya kuwa malango ya nyumbani kwetu yamebomolewa, hali ya kuwa sehemu ilipo makaburi ya wazee wangu pamesambaratishwa? Kwa nini nilikupeleka katika kile kitabu? Ni makaburi gani aliyokuwa anazungumzia Nehemia? Nyumba ya ibada